Tukera sisi haya madogo madogo haya. Na huyu Jitopevu tangu ankuja, kuna mambo anya expose mambo mengi.
Na waje wakae sekundi.
Kulikuwa kule Kongowea hakuja kuwepo na library hata siku moja. Jamaa njenga library yule. Ushaona miaka yote zile skuli anjenga, zile barabara zilizokuwa mbovu, zilizokuwa hazina kebro, anzitia kebro, anzisimamia, basi kwa muda wa miaka 4 hayo mambo mengi sana kuyafanya.
Mashallah, fanya kazi. Naam. Naam.
Tuchukulie mfano, wewe uko Ulaya ndugu yangu, wewe wayaona mwenyewe nchi za Ulaya, watu hata hawaulizi. Huwezi kusikia hata siku moja raia wankwenda manispaa waenda kulalamika kwamba barabara mbovu.
Kabisa.
Ushawahi kusikia wewe?
Shekhe, hata hivyo ukitembea barabarani kama unaanguka mahali kuna kijishimo kidogo, utatoka pale moja kwa moja mpaka uende katika nini council kule ukaripoti. Mimi ukija ambulance kutukua pale unaanguka pale barabarani kuna kijishimo kidogo tu, waishtaki ile nini county.
Waona sasa?
Wewe kwetu tufanya hao tutwa mboko.
Tena nikwambie kitu. Waona sasa hivi mvua zaanza.
Naam.
Mombasa eneo la watu wenye pesa zao wengi ni eneo gani? Si Nyali?
Eh.
Basi kuna ile barabara yaitwaje ile Nyali? Ile barabara yaitwa nini? Golf Links yaitwa nini?
Ipi ya kwenda Mamba vile?
Yaitwa nini ile? Naisahau.
Upama kule eneo ya kucheza golf sijui.
Ile barabara ina jina lake basi, lakini ile barabara nitoka barabara naijua
Naam.
kama kumsukuma mlevi, lakini ndio ishantoka. Mazungumzo yatatupalia haya.
Naam.
Wallahi sasa hivi mvua zitaanza na utaona zile barabara zitakavyokuwa na potholes. Wallahi huwezi kuamini. Utaziona kama mvidonda.
Naam.
Wajua mtu mwenye kidonda kwenye mguu, kama kukinyesha mvua hivi, akiingia kwenye maji ya mvua, akitoka kile kidonda huwa chasafishika.
Naam. Naam. Jafis, naam, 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 kabisa kabisa. Hayo mambo ya hayo.
Basi ukipita kule Nyali utaona barabara ziko hiyo, kidonda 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 kidonda, mashimo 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 mashimo, mashimo.
Naam. Wajua kuna msemo wazee walikuwa wakisema, yani nafikiri ikiwa sisi Waswahili ikiwa tutakuwa sawasawa mpaka tufe sote kabisa, tuzaliwe tena upya, pengine tutaweza kutegeza ile serikali, lakini hivi mambo yalivyo.
Siku zote mi si wala siwezi kusema maneno kwa ubaya na wala sitegemei, kwa sababu kuna lugha nyingine ukizungumza mtu aweza kuitukulia vibaya akasema yule anasema hivi, pengine yuwataka labda kufanyike mapinduzi ama vipi, lakini sikudanganyi bwana, nchi kuendelea na ndivyo sunna ya Mwenyezi Mungu, sunnat Allah, ushanifahamu, ndo sunna ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Watu wakifanya mambo mabaya kupindukia, Mwenyezi Mungu hugeuza akaleta watu wapya. Unaona?
Naam. Naam.
Huwaondosha wale, huleta sababu Mwenyezi Mungu ikaja sababu, wakaondoshwa wakaleta watu wapya. Tukulia mfano pale Rwanda, zile chuki zilizokuwa zimeingia ndani ya nyoyo za watu mpaka wakapigana wakauana, na ni kwa sababu ya siasa tu.
Naam.
Lakini tizama sasa hivi Rwanda vile ilivyokuwa.
You mean Rwanda Burundi sio?
Rwanda, nazungumza Rwanda,
Na Matusi wale kwa Matusi na Mahutu.
Wahutu na Matutsi wale ndugu wale, makabila tu ni tofauti, lakini ndugu moja wale, ushaona. Lakini chuki zimpandikizwa miaka mingi, halafu wampigana, ushaona.
Naam.
Lakini sasa kumbe ilikuwa ni sababu tu ya Mwenyezi Mungu ataka kuinyanyua tu ile nchi, ushaona.
Kabisa, angalia sasa.
Itokee sababu watu wauane, wamalizane, wafanyane nini, kisha alafu ile nchi inaibuka sasa hivi.
Naam.
Angalia vile inavyoendelea, ina maendeleo mazuri sana hata kuliko mahali kokote.
Sasa ndo pale nikakwambia ni ule msemo kidogo mfanana, ingawaje wakufa wote, lakini kidogo mfanana fanana, manake wakufa watu wengi shekhe pale.
Sana sana.
Iko kwa genocide yani kubwa sana.
Ndo
Anyway, sasa nafikiri ndugu yangu tumezungumza sana, kuna hili swala la degree, sio onaje utalizungumzia ama ona vipi? Leo vipi ama wasemaje?
swali hili la degree shekhe, kuna rafiki yangu mmoja juzi nilikuwa nikizungumza naye, nikawa namwambia kwamba sijui kwa nini hawa viongozi wetu lilipokuwa swala hili laletwa kule bunge kujadiliwa, wao walilipitisha ama wakalikubali.
Naam.
Ushaona? Na nafikiri hili swali linkokotezwa, yani linsukumwa sukumwa kutoka zile chaguzi za nyuma, wakawa kila mara wataka kuliweka hili jambo. Lakini mi naona hili litakuja kuwa mwiba kwenye miili ya wapwani. Kwa sababu gani? Wapwani bwana, katika jamii zote za Kenya, Wapwani wako nyuma sana, kwamba hawana watu ama vijana walokuwa wamewalea katika malezi ya kuwa wanasiasa.
Naam.
Ushaona? Kwa hiyo
Kwa sasa, lakini si kwa wakati ule.
Kwa wakati wa nyuma, miaka ya nyuma, wako watu wazima wetu wengi wako na wazungumza siasa vizuri sana, ushaona?
Kwa hapo nasema wakati.
Lakini sasa ni wangapi katika watu wazima wetu ambao wana madigrii ya kuweza kwenda kupewa nafasi labda kuanzia MCA, labda MP, labda senators ama governors?
Naam.
Ushaona? Ni wangapi ambao watakuwa waweza kuchukua nafasi zile?
Naam.
Sasa hawa ambao wanazo hizo degree sasa hivi ni vijana, lakini vijana wenyewe hawana ilmu ya siasa ya pale pahali, wao historia yao hawaijui.
Naam. Naam.
Sikwambii kwamba waja kumtagua mtu alafu mpeleke kule bunge, atakwenda kulala tu kule, na akifika kule yale yale atakuwa akihongwa.
Naam. Naam.
Watu wataka kupitisha mswada hivi, ataletewa 100,000 ambao sikiliza, kuna mswada fulani ataka kupitishwa kuhusiana na jambo fulani kule kwenu kule, wewe tukua laki zako tatu hizi kula, wewe hata usije humu ndani ya bunge leo.
Ya Allah.
Ushaona, yatakuwa ni hayo hayo tu, kwa sababu yeye watafuta pesa aje anunue gari jioni, awe atapata nafasi ya kwenda kutafuta shisha lilipo, ama tafute bangi, ama tafute marungi, ama tafute mgokaa, ama tafute uzinzi ulikokuwa, ende akafanya mambo yake.
Naam, naam.
Ushaona, starehe tu, ushanielewa?
Naam, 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 naam.
Lakini wale watu ambao wana uwezo wa kuweza kuizungumza siasa wapo, lakini ni wangapi ambao wana vyeti ambavyo vitaweza kuwafanikisha kusimamia lile jambo?
Naam. Naam. Naam.
Ushaona? Kwa hiyo sasa hii ni hasara, na hasara yenyewe mwisho wake utakuja kupata sasa tuwasimamisha watu ama watasimama watu ambao si wa pwani kiasilia, kihalisia.
Hatari hii ni hatari kubwa yaja hii.
Ushaona?
Hii ni hatari kubwa.
Si,
Sasa naam, sasa nafikiri mimi ninavyofahamu mimi kwa upande wa mambo ya degree hivi sasa, wajua hii 2022 katika katiba ya 2010, yani walikuwa hawa washasema kwamba yani itakuja anza hii mambo ya degree katika first election ya 2022.
mm,
Walikuwa waifanye kwa siku za nyuma, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya wakasema kuna watu wengine walikuwa hawajajiandaa, wape watu nafasi, pengine watakwenda soma wengine. Sasa kuna criteria za sasa, wewe ukitaka kuwa wewe ni uwe ni MCA, uwe ni MP, yani uwe kama ni senator, governor ama nani women rep, watu kama hawa.
mm, mhm,
Sasa kwanza kuna hizi idara mbili zimekuja kitu kimoja sasa, IEBC na NQA, National Qualification Authority, hivi viwili hawa sasa hivi hizi kamati mbili zimekuja pamoja kureconcile, kuangalia wale mambo ya skuli sasa.
mhm, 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 ndio.
Ushanifahamu?
Sana.
Wewe ikiwa wewe wasema una degree, basi kwanza hata kama una degree tunataka kujua wewe katika ile daraja ya 844 system ile, wewe je, ulipata at least C plus?
Mm, mm, ndio.
Sasa ikiwa wewe umeikosa ile C plus,
Mm,
inamaanisha huwezi, hata kama una degree utaipata mahali kokote, huwezi kuwa wewe ukawa nani ukapigania cheo chochote.
mm. Sasa waona hapo kwa namna ni mtego huo.
Unafahamu? Sasa unaona ndio wanasema inabidi yule ambaye hakupata C plus, hata kama uko na university, ikiwa hukupata C plus wewe huwezi kuwa MP, huwezi kuwa senator, ndio lazima ufanye nini?
Sasa nakwambia si ushauona?
Uwe na diploma sasa.
Sasa ndo nasemaje, hata usende mbali, hata usende mbali, si ndo maana nakwambia sasa ushauona mtego wenyewe huo.
Ukitakuwa na diploma ndio uingie sasa.
Huo ni mtego shekhe, na mtego huo sasa watakuja kupewa kina nani hao hizo nafasi? Mahustlers.
Sasa tukizungumza kiwa watakuwa kina mahasla wale wale ambao wamepata D minus wataingia wapi ikiwa ni yale ni yale?
Ushanielewa?
Na unless ikiwa mtu ushafanya hiyo nini?
Sasa ngoja mimi nitaka nikuulize kitu hapo hapo kwenye mazungumzo hayo hayo. Wewe waishi Ulaya, sawa? Wewe ushawahi kusikia nchi yoyote Ulaya ina sheria kama hiyo?
Naam. Hakuna kabisa.
Ushawahi kusikia wewe?
La, hii kwetu hii ni mtego kama huu ulivyosema, ni mtego.
Huo ni mtego shekhe, na mtego huo ikiwa watu walikuwa wao waujua zamani, au hao viongozi, kwa nini wao hawakuwatayarisha watu?
Naam.
Kwa nini wao hawakuwaambia watu ili waweze kujitayarisha? Wajua walifanya nini? Walijitukua wao wao kwa sababu hawana vile vitu, wakaenda wakaanza kujiingiza kwenye ma university na wapi na wapi, ushanifahamu, ili kujitayarisha wao, ushanielewa, kujitayarisha wao, ushaona.
Ma university ya ambayo ya bandia, ya bandia.
Lakini Wao kama ilikuwa ni wajanja, walikuwa ni jambo ambalo walizungumze widely, watu walijue, ili kisha halafu watafutwe vijana ambao wataanza kuweza kuanza kufundishwa kuhusiana na siasa za pale kwao na kuhusiana na yale mambo yote yanayohusu maisha na siasa na mipangilio ambayo itaweza kuwasaidia wao katika kusimama katika zile nafasi za uongozi.
Naam.
Lakini sasa nikirudia tena mazungumzo yangu na kuambia kwamba huo ni mtego ambao ulikuwa mtegwa, kwa sababu hicho kitu chenyewe tulichokizungumza sijakisikia hapo pahali popote katika ulimwengu huu.
Naam, naam kabisa. Haya basi, uwe na C+. Kama huna C+ ukiwa una degree hukubaliwi.
Hasa
Itabidi uende ukafanya diploma, na diploma yenyewe ukiifanya pia si kwa watu utakwenda, ina period fulani lazima uwe unkaa kwanza, hata kama unayo ile diploma. Kwa hivyo wewe ikiwa hiyo election ni 2022, ukijiangalia mtu mwenyewe una degree, huna C+, wataka kufanya diploma, siku zinkaribia, hata ukaipata hiyo diploma haikupeleki, maana kuna period fulani lazima ikamilike ndio wewe ona mambo haya. Na hawa ambao hawakuwajulisha watu wetu ni watu walikuwa wanajipangia tena waregee, lakini this time inshallah Mungu akipenda hakuna atakayeingia.
nakwambia sina,
Tuko nao, tutakwenda nao.
mimi nakwambia vipi, hiyo kwa sasa hivi, lakini in the long term, ushaona, sisi tutukulie kwamba hiyo kuna kile kitu wakiita long term effect, ushaona. Wao hiyo ya sasa hivi tuwaizungumza, lakini kwa siku za baadaye hiyo itawafaa vipi watu wa pwani na wao waambiwa hawakusoma?
Hawako waliosoma ndio sasa wajiandae.
Chembelecho, ndugu yangu, rafiki yangu mwingine awasema wale watu waliokuwa wansoma na digrii 6 6 10 10 na ndio wale tunaoona wapigana makumfu kwenye mazishi.
Naam.
Usha
Naam, naam, naam.
watu wapigana makumfu mazishini. Wewe mtu una matanga yako, mwalika mtu aje pale ankuja anzisha vita.
Ya Rabbi, haya tu. Allah.
Ushaona?
Balaa hizi, balaa, balaa.
Sasa kila ukitizama waona vituko tu ambavyo haviingia akilini, lakini sasa huo ni mtego, Sheikh, na watu kama hawajautegua mtego huo wataumia sana. Wapwani wataumia.
Lakini kuna watu ambao hivi sasa nasikia wanasema watazitengeza za urongo, lakini mimi naona waenda anguka hao vile vile. Unless hivi vyama viwili vilivyokutana, nilikwambia IEBC na NQA.
Sikiliza nikwambie nani, ngoja nikwambie kitu Zauri, ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Hakuna kitu kisichowezekana Kenya. Kenya ni nchi very corrupt.
Naam.
Hakuna jambo lisilowezekana. Hawa hawa ambao wewe wamo ndani ya fikra yako kwamba hawana hizo qualification, wallahi utakuja kuwaona wansimama na hakuna lolote litakalokuwepo. Mimi nazungumza haya kwa sababu ya ile long term effect nilokuambia kwamba hawa walioko, kwa sababu tayari wao washajijenga kwenye mizizi ya siasa chafu, watakuwepo kwenye hizo nafasi.
Kwa hivyo naam. Kwa hivyo wewe ikiwa ni BBI supporter utaingia tu, kama si watakubet vizuri sana.
Nakwambia hiyo maneno insemwa, it is just a formality, shekhe.
Naam, naam.
Hayo mambo wanyasema it is just a formality. Na haya mambo mimi nakwambia, na Mwenyezi Mungu atupe umri na uhai inshallah, na uwezo na afya njema, tutakuja kuyaona na tutakumbushana mimi na wewe kwamba haya tuliyazungumza siku moja kwamba hawa jamaa hawa hii wanahitaja ni formality tu, ushaona.
Amin.
Lakini hichi kitu mbona chafanyika? Mbona hawa watu wajulikana kwamba walikuwa hawana qualification, mbona wansimama? Wewe umeona angalau mmoja katika hawa unaowajua kwamba sasa hivi ankuwa na wasiwasi kwamba yeye huenda asisimame?
Ah bana.
Umeona hata mmoja yeye ana wasiwasi?
Hata sijaona hata mmoja, sijui wallahi.
Basi sasa wewe hilo lisikuumishe kitwa.